To my channel. And also press this bell icon.
Sema tunataka tupate historia ya kwanza kabisa ya Tabora. Jibi vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Shwari kabisa.
E bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah, afya njema kabisa.
Mbona furaha bwana?
Afya sasa, utaachaje kuwa na furaha? Timu isiyofungwa imefungwa mechi mbili mfululizo, utaachaje kuwa na furaha?
Hii Yanga wanaifungaje?
Ehe, Yanga inaifungaje? Wanafanya kutoa mpaka hela kumuonga bwana Harmonize awatungie nyimbo kwamba Yanga inafungwaje. Ile ni kufuru. Na nilishaongea hii ni kufuru. Umeelewa? Kwa watu wa mpira huwezi ukatengeneza mpaka nyimbo useme eti Yanga inafungwaje. Umeelewa? Sasa hii ile nyimbo sijui wataifanyaje sasa.
Wataibadilisha?
Wataibadilisha sijui watajua wao sasa. Umeelewa? Leo Yanga amelishwa chakula kimoja kikuu kinaitwa matobola.
Kinaitwaje? Acha Matobola ndo nini tena?
Matobola ni viazi vile vinamenywa alafu vinaanikwa, vinakauka. Vikishakauka vile vinahifadhiwa. Vikishahifadhiwa vile vinakuwa vinatumika kipindi cha kiangazi ambacho chakula hakuna. Umeelewa?
Kwa mfano
Yaani kipindi viazi vimelimwa vinakuwa vingi, wanakula viazi vibichi. Vilivyobakia wanavihifadhi wazee wetu. Sasa wazungu wakashindwa, umeelewa, kutamka neno matobola, ndo akaita Tabora. Kwa hiyo ndio ule mkoa ukaitwa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo Yanga leo ameingia cha kike, amelishwa viazi vya matobola na vile viazi vinakwama. Yanga ameenda kula vile viazi, hana chupa za maji. Umeelewa? Vimewakwama leo.
Acha bwana Jibi.
Umeelewa? Yaani Yanga amechemshiwa vile viazi afu kanyimwa na maji, afu kafungiwa chumbani, maji hakuna. Kwa hiyo leo vimemkwama.
Sawa sawa. Bwana Jibi, jambo kubwa limemkuta. Shida haswa ni nini bwana? Hawa watani wako leo wamekula lungu nyingi.
I'm already told them. Sawa eh? Wadharamu told has kidevele kiduka.
Maana yake
Sawa? This means that kidevele kiduka maanake kingoma ikilia sana mwishoni inafanya nini? Inapasuka. Umeelewa? Wazaramu wanarudia tena wanasema kingi kimaraga. Usione una vitu vingi vitakuja vitakwisha. Sasa mimi hawakunielewa kwa sababu nimeongea misemo ya Kizaramu, hii ni misamiati. Wakaniona Jibii ninaongea uchizi, lakini nilichokiongea ndicho. Kama wangekifuata Yanga wangetengeneza timu yao. Tangu kipindi cha usajili mimi napiga kelele na Yanga mpaka mashabiki wenzangu wa Simba wakawa wananiambia wewe unataka kuijenga Yanga. Umeelewa? Lakini uhalisia huwezi ukawa na mchezaji kama Pacome. Ana miaka 36, mbadala wake wakuja kumbusti, sawa, wa kumfanyia lishafu Pacome, unamleta mchezaji ana miaka 39 40, Chama Clatous. Mchezaji ambaye alotumika miaka 7 ndani ya Simba ameshachoka. Na I'm already told them wachezaji wanaotoa good commitment. Mpira sasa hivi umehamia kwenye commitment, space and time. At what time do you hold? At what time do you attack? At what time do you what? Do you use a chance? Huu ndo mpira wa sasa hivi. Tengeneza nafasi, unacheza, unazuiaje nafasi na unatumiaje nafasi. Yanga leo amefeli katika vitu vyote vitatu. Kuanzia commitment Yanga amefeli. Kuanzia swala la utengenezaji wa nafasi na matumizi ya nafasi Yanga amefeli. Na swala la kuzuia nafasi Yanga amefeli. Umeelewa? Tabora leo amekaa katika vitu vyote vitatu. Alikuwa anajua anakaba saa ngapi, anachezea mpira saa ngapi na anashambulia saa ngapi. Umeelewa? Na ametengeneza nafasi na nafasi hizo hizo amezitumia. Na ndio maana wamefanya nini? Wamefanikiwa katika kupata nini? Kupata matokeo ya pointi 3. Ndio maana wanatakiwa wamheshimu GB. GB amecheza mpira. Mimi naongea mpira, nilishawaambia Yanga muda wenu umeisha. Lishafu ya kikosi ilitakiwa ifanywe na wachezaji wadogo. Sio unaleta wachezaji wazee. Duke Abuye 18 19, Duke Abuye yuko Nkana Red Devils. Nkana anakuja kucheza na Simba, Duke Abuye yuko kwenye benchi. Lakini wao wanakwambia wanaongopa na miaka 24, wanaongopea mashabiki wao. Lakini walisia Duke Abuye ni mtu mzima. Duke Abuye na Khalid Aucho hawana tofauti, wamecheza wote Gor Mahia ya Kenya. Umeelewa? Sasa Aucho kama ana 39 alafu amecheza na Duke Abuye Gor Mahia. Duke Abuye ana miaka 24 mpaka leo, Aucho ana miaka mingapi? Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wameshanishaambia Aucho amechoka, huwezi ukamletea mbadala Duke Abuye. Umeelewa? Leo unaenda kuwadhulumu. Hapo siku zote comes around goes around. What you did, what you going to do. Umeelewa? Unachomtendea mtu na wewe unakuja kutendewa. Umeelewa? Yanga wameenda wamewadhulumu Azam Dube. Dube sasa hivi kama kapigwa lana. Mechi ya 9, no goal no assist. Leo matokeo yake anaenda kufunga goli la offside. Refa lazima anamwambia hapana, hiyo offside. Weka wapi? Weka hapo. Kwa hiyo mpaka leo Wanakaa wanamzungumzia Mukwala na Ateba. Ateba ana mechi 5, ana goli 2. Umeelewa, ana assist 2. Mukwala ana mechi 6. Umeelewa bwana? Ana goli 2, ana assist 3. Leo unawazungumzia hawa watu kwa sababu ni wa Simba. Unasahau nyumbani kwako kuna nini? Umeelewa? When you want to create your unit, your house, na house of your fellow man, first of all create your house. Tengeneza kwanza nyumbani kwako. Ukitaka kutoa bolti kutoka kwenye jicho la mwenzio, toa kwanza kibanzi kilichokuwa kwako.
Toa kwanza kwako.
Dube leo mechi ya 9, no goal no assist. Unamzungumzia Jean Charles Ahoua Azizi ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Jean Charles Ahoua ana goli 5. Ana assist 4. Jumla amehusika kwenye goli ngapi? 9. Aziz Ki goli 1, assist 2. Lakini unamzungumzia Jean Charles Ahoua MVP wa msimu huu.
Acha bwana.
Umeelewa?
Umemwona Yacouba Songne?
Umeona chuma kile? Yaani anawaonyesha kabisa kwamba nyinyi mna miamko, mimi bado niko vizuri. Leo kawaonyesha, leo katoa assist 2.
Assist 2.
Umeelewa? Na hawa ndio maana nikakwambia Simba ni materialist team. Simba ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Sawa? Kwa sababu unapo when we talk about materialist team, this is the team which prove by practical orientation. When we talk by idealist, ina maana wanacheza na idea. Yanga wanacheza na idea, walisema Tabora si wabovu. Tulivyowafunga 3-0 Tabora, wakasema Tabora wabovu, wamefungwa na Simba.
Kwamba amepiga bomboto wale.
Umeelewa? Leo Tabora yule pale kaletewa. Unaona practical orientation hiyo kwamba Simba ni sisi materialist. Subirini mtakutana na nani? Na Tabora.
Tabora.
KMC tumemtia chuma ngapi? Chuma 4. Wanakuambia mbovu, na wakati wao walikutana na KMC wameshinda kigoli hichi. Sisi tumwatia chuma 4. Hapa wanatakiwa wachambuzi wa mchongo wabadilike, wafuate GB anaongea nini. Simba ni bora. Mo amefanya kazi yake, Mangungu amefanya kazi yake, Try Again amefanya kazi yake, kamati ya usajili imefanya kazi yake. Usajili ulioletwa Simba bora. Sasa pale Mpanzu hajaingia, watu wana goli 21 mechi 10. Akiingia Mpanzu itakuwaje? Umeelewa? Je, akija Kizumbi akianza kazi itakuwaje tarehe 15?
Hadi Kizumbi.
Si umeelewa? Feitoto akiama kusini akihamia kaskazini itakuwaje?
Na unasemaga kaskazini ndio sehemu ambayo mpira umekuwa.
Mungu siku zote kaskazini ameipendelea. Ukichukua ramani ya dunia, sawa eh? Yani when we take about what? Sawa, world map. Unaenda kuikata pa kabla mabara hayajagawanyika. Mungu aliyagawa mabara, aliligawa lile bara katika pande mbili. Pande cha juu inaitwa Laurasia, pande ya chini inaitwa Gondwana Land. Pande ya juu la Laurasia ndio inatokea Asia, North America pamoja na Europe. Angalia maendeleo yao. Alafu njoo Gondwana Land. Gondwana Land unakuta Latin America, unakuta Afrika. Angalia maendeleo yetu.
Duni.
Umeelewa? Ukikuta upande wa kusini huku kuna maendeleo, basi wazungu wametoka juu kaskazini wamekuja wapi? Chini. Ukienda kwenye ramani ya Afrika, iangalie ramani ya Afrika, igawe. Ukienda upande wa kaskazini ndio unakuta ukanda wa unafu, Morocco, Tunisia, Egypt, umeelewa bwana, Algeria, ndio nchi zilizoendelea na ndio zenye uchumi mkubwa. Umeelewa? Kila unavyozidi kushuka chini, uchumi unafanya unashuka. Mpaka South Africa wamekuja wazungu maboas ndio wamekuja kuiendeleza South Africa. Ukichukua Tanzania kanda ya kaskazini nao ndio imeendelea. Kilimanjaro ndio watu wasomi wengi, watu wana hela, watu wana maendeleo. Kila unavyozidi kushuka kuelekea kusini, Mtwara huko maendeleo yanazidi kushuka. Ukichukua Dar es Salaam, kanda ya kaskazini, Dar es Salaam kaskazini, Kinondoni huko Masaki ndio watu kwenye maendeleo. Kila unavyozidi kushuka unaelekea Kongowe huko, maendeleo hakuna. Yaani hiyo ndio Mungu alivyo. Sasa ndio maana Simba tukahama, tumehama Ilala, tumehamia Kinondoni. Watu wanasua jinga.
Kumbe mmepata mfumo.
Si tumehamia Masaki, tumepata mfumo wa Mungu anatakaje. Ukikaa kaskazini unaendelea. Sasa wewe unaenda kukaa Kimbiji. Wao wamehamia kusini wanakaa Kimbiji. Kimbiji kule maendeleo hakuna.
Ndio kinachowakuta.
Ndio kinachowakuta sasa hivi.
Mdaka mishale.
Kuna golikipa mle. Niliwaambia Musa Kamara is better than what? Than Diarra, wakawa wananibishia. Umeona migoli anayofungwa Diarra?
Haruki.
Mashine aliyofungwa ndio ile mashine aliyofungwa nani? Kamara na Coast. Masweepers wote ndio magoli wanaofungwa, wanadharau.
Yaani mipira yote hajaruka.
Walimcheka Kamara, wanadai wao kafungwa goli mbali. Sasa afadhali Kamara ilikuwa mita 22, Diarra mita 32. Chikoya yule.
Open Chikola.
Offen Chikoya.
Tayari
Umeelewa? Angalia magoli aliyofungwa Diarra, hamna kitu. Mdaka mishale kama mdaka panzi leo. Aibu.
aibu. Jibi, hebu tuambie kwa namna ambavyo umeitizama Yanga. Ikitokea pap mmekutana.
Tunatia 8. Nakwambia msimu huu nilishawaambia Simba wana kacha moja. Simba huwa mara nyingi lazima walipe kisasi, haipiti miaka 3.
Lazima walipe.
Lazima walipe kisasi, ndio Simba ilivyo hiyo. Umeelewa? Simba ni materialist team. Lazima we going to prove kwamba nyinyi mlisema sisi sio bora, tunaenda kuwaonyesha uwanjani. Sio zile tano za kutununua, kununua kina Chama, kina nani? Kina Baleke. Umeelewa? Sisi tutawatia goli nyingi. Yaani msimu huu Yanga afanye usajili dirisha dogo, akifanya masiara anakuja kuzikoga hata 9. Nakwambia.
Mbona kama unawapa kodi sasa?
Sasa wewe angalia Simba. Umeelewa? Hebu iangalie Simba. Simba mchezaji Ateba jana alikuwepo.
Hakuwepo na timu imeshinda.
Timu imeshinda.
Bwana Shabalala ndo
Mavambo anaanzia benchi. Siku nyingine Chabalala karelax, kaambua vaa suti, kuna mdogo wako kashakuja. Yaani ndio Simba inavyocheza vile. Umeona timu ya taifa, niliwaambia Shomari Kapombe atarudi timu ya taifa, Chabalala atakuwepo timu ya taifa, Kibu Denis atarudi timu ya taifa. Sasa hivi sisi tuna wachezaji wengi kuliko nani? Kuliko wao. Wao wana 4, sisi tuna 6. Na pale ndo kaona aibu mwalimu, lakini Chasambi naye alitakiwa awepo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu bora. Wachambuzi wale walioipa Yanga ubingwa, Yanga ndio hii sasa. Huu ndio uhalisia wa Yanga. Niliwaambia Yanga itarudi kwenye uhalisia wake. Yanga walikuwa wanatengeneza kitu kinachoitwa pretending joy, Wazalamu wanasema. You know maana, you know means of pretending joy.
kama wanajipa furaha ambayo
Flower na flower ya kutengeneza, flower ya muda.
haitafutwi yani.
Sio flower ya kutafuta, flower ya muda ya kutengeneza. Sasa flower ya kutengeneza imefanya nini? Imeisha. Simba tunarudi kwenye uhalisia wetu sasa.
Kudadadeki. Kwa tuseme sasa hivi Baba Jeni bye bye.
Ila Baba Jeni bye bye na Namungo na hatoki. Wanaenda wapi?
Kusini.
Wanaenda kusini.
Huko kusini sasa.
Umeelewa? Kusini kusipokuwa na maendeleo, watu wa kusini wanaenda kukutana. Kule hatoki.
Acha bwana.
Kaka, nimekwambia Yanga anapoteza mechi 3 mfululizo.
Wanasema atakuwa kama Mbondo. Mechi tatu mfululizo.
Mechi ya kwanza na Azam.
Azam kapoteza.
Mechi ya pili nilisema leo Tabora. Si niliongea jana hapa mkasema umeelewa?
Uliongea, ulisema.
Mpaka kuna mwananga mmoja leo akataka kuweka 30,000 na mimi saizi ingekuwa chakula lake, nikamwambia mimi sichezi kamari. Ila nina uhakika leo hamtoki.
Na kweli.
Mareba kama watakaa kwenye uhalisia wa mpira. Tabora kama atakaa kwenye uhalisia wa mpira. Kwani Tabora ana udhamini wa GSM?
Ni miongoni mwao.
Umeelewa eh?
Lakini kashinda.
Wakikaa kwenye uhalisia wa mpira, kitakachoenda kutokea ni kitu kibaya. Sasa bado na Namungo.
Sasa Jibi, kwa namna ambavyo umefuatilia mchezo, uliona ile penalty ambayo Azizi kakosa, kipa kaanza, wa.
Umeelewa? Penalti ya mchongo. Yaani Mungu siku zote ndio maana nikakwambia comes around goes around.
Sawa sawa.
Ukinyonga utanyongwa, ukikata panga utakatwa nini? Utakatwa panga. Penalti ilikuwa sio halali, ndio maana kipa amefanya nini? Amedaka. Umeelewa? Amedaka, ameianza, watu waenda kupiga chuma. Ina maana uhalali ulikuwa wale waende kupata goli, sio wao kupata goli. Lakini penalti ile ukiangalia body contact, penalti kama ingekuwa Pacome ametangulia, sawa, afu yule akaenda akamwataki hapo sawa. Lakini yule jamaa yeye ndo alikuwa mbele, Pacome alikuwa nyuma yake. Pacome ameutanguliza mpira, kaja kauvaa mwili wa jamaa. Kwa hiyo pale ni chakula tu, Pacome ndo kama hivyo. Na Azizi niliusha mimi vyote ninavyoviongea vitatokea na Yanga watani appreciate. Sasa hivi kuna mtu wa Yanga kanipigia simu, ananiambia GB, vitu vyote ulivyoongea vinatokea Yanga. Wewe unatakiwa uitwe mganga kienyeji au uwe mtu wa mpira, uwe mchambuzi mkubwa Tanzania. Umeelewa? Niliongea Aziz Ki, kitendo cha kupewa Hamisa Mobeto kinaenda kummaliza Aziz Ki. Yanga wakunielewa, akajua mimi ninalia wivu labda yule Hamisa Mobeto mimi demu wangu. Lakini mimi naupenda mpira Tanzania. Umeelewa? Wachezaji wakubwa kama wale ndio wanasababisha ligi yetu iwe na mvuto. Leo unaenda unamuua mchezaji, Aziz Ki amemuua mpaka kupiga penalti kwenye 12, Aziz Ki anashindwa kupiga shuti. Azizi alikuwa mipira apige anagusa.
Wakati msimu uliopita mechi 9 alikuwa na zaidi ya goli 10.
Umeelewa? Mechi 9 goli 10, lakini leo mechi 9 goli 1 assist 2. Hamisa Mobeto ameshachukua mpira wa nani? Wa Aziz Ki. Na niliwakumbusha kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Ndikumana. Umeelewa? Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Ndikumana. Ndikumana alitoka Burundi, alitoka Ufaransa, akaja Tanzania, akaja kumoa Irene Uwoya. Alafu mwisho wa siku alipomoa Irene Uwoya, mapaja yanameremeta, alicheza tena mpira.
Kwisha habari yake.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kaja Karinyo alikabidhiwa, Yanga wanarudia makosa yale yale.
Alikabidhiwa Wema Sepetu.
Karinyo alikabidhiwa Wema Sepetu, alicheza mpira, mwishoni akawa anatafuta vyura. Vyura hakuna, akaamua aondoke kwao.
Kasepa.
Hawa mamisi sio mchezo.
Wanakula viwango.
Yaani wale wanakula viwango na wanakula benki. Yaani hela wanakula na kiwango chako cha mpira na kazi yako wanaijaribu.
Leo Yanga amechezesha mastreka karibuni wote, lakini goli moja.
Alafu bado unazungumzia masteka wa Simba. Leo amecheza, kacheza Dube,
Dube, Musonda,
Musonda, kacheza Aziz Ki.
Pacome, Chama, Baleke.
Masteka wote. No goal.
Wamepata moja.
Ah, masteka wamefunga masteka kwani?
Nani?
Kafunga Clement Mzize.
Mzize namba 9.
Umeelewa? Na niliwaambia mimi mchezaji anapoonyesha kiwango akitaka kuondoka mwache aende. Clement Mzize sasa hivi mola limefanya nini? Imeshuka, anaona hii sio timu ya maendeleo, hainitakii mema katika maisha yangu. Umeelewa? Mchezaji anahitajika na klabu kubwa, Wydad Casablanca, wewe unamzuia. Eh? Miaka 23, 24 unamzuia asiende. Matokeo yake sasa hivi anacheza na relax. Aziz Ki katakuwa na Mamelodi, katakuwa na National Al Ahly, katakuwa na Wydad. Wamemzuia. Matokeo yake sasa hivi anacheza na relax. Sababu anaona hii timu hainitakii maisha yangu mema na mimi sitakii mema. Yanga bye bye jamu leo.
Unamaliza kwamba Yanga kwenye ubingwa ndo basi tena.
Hakuna ubingwa, ubingwa anaupata wapi bwana wewe? Ubingwa anaupata wapi? Hawezi kuchukua mara nne kama sisi. Tunapita nalo kombe msimu huu. Na kimataifa wasiporekebisha timu yao, dirisha dogo kimataifa Yanga atarudi kule kule kwenye uhalisia wake, atashika mkia. Naongea ikodi chukua. Yanga kimataifa katika zile timu tatu alizopangwa nazo anaweza asimfunge hata mmoja. Umeelewa? Nakwambiaje wale Hilali wa Mdumani sasa hivi wanamsoma Yanga, anaweza asiwafunge. Umeelewa? Kwa sababu ni mechi ya kisasi, wale wanawajua vizuri Yanga. Ibenge anaijua vizuri Yanga, anaijua Tanzania. Ukienda wale MC Alger vile vile wanaijua Yanga, washakaa nao kwenye makundi msimu wa 14 15. Ukienda TP Mazembe ndo ana hasira na Yanga kupita maelezo. Ndio maana Katumbi ameomba apangwe na Yanga kundi moja. Aangalie, je, ametufungaje? Kama National alivyoomba kupangwa na Simba mara mbili mfululizo, Katumbi naye ameomba ili akutane na Yanga. Kwa hiyo Katumbi, TP Mazembe anaijua Tanzania, anajua aingie saa ngapi, afikie wapi, acheze uwanja gani mazoezi, aingieje uwanja wa Taifa na atue kiwanja gani. Kwa hiyo Yanga kima yako iwe juu, maana yake you must create your nature. How can you make a nature? You must play hard. You must commit on your team so as to get your value. When you get your value, you're going to get what? Money. And when you get money, you're going to create new life. Ndio mchezaji wa sasa. Sasa wewe Mzize amesha kuonyesha, kashatengeneza nature ndani ya Yanga. Leo anataka kuondoka, inatia uchungu. Unamzuia. Unaona sasa hivi Mzize anapotea. Na inawezekana kari yake ya mpira ndo anaimalizia Yanga pale pale. Na ili mtokea Faisal, ndio maana akaamua afanye mgomo aondoke. Lakini Faisal angekuwa Simba saizi, Faisal tuna Samata mwingine nje. Umeelewa? Inakuwa faida kwa nchi. Leo tunahitaji kuandaa AFCON. Wachezaji wanazuiliwa wasiondoke. Huyu Mzize alitakiwa aondoke. Angeondoka angeenda kupata game exposure. Game exposure ingempelekea tuwe na mchezaji bora ambaye AFCON inayokuja 2027 hatutaki tutie aibu, at least tuingie 16 bora au robo finali. How can we make a good team? Eh? For this behind the scene. Yani starting from our league, our referees. Umeelewa? Hai havieleweki, mpira haueleweki. Lakini angalia tukikaa kwenye uhalisia wa mpira, huu ndo mpira sasa hivi unaochezwa. Angalia mechi ya Yanga na Azam, ule ndo uhalisia wa Yanga, ile ndo timu ya Yanga. Lakini ukweli utabakia pale pale, tunaendelea kuzungumza na tutazungumza. So because we want to what? To make our nini? Our national team, good national team. Ili tusije tukamtia mama aibu. Shingapi mama anapoteza? Na ndio maana Simba tumeamua tukae kwenye uhalisia wa mpira ili tutengeneze timu iliyokuwa bora. Na hii timu iliyokuwa bora ndio hii. Huwezi kusajili wachezaji wanachukua mamilioni ya fedha alafu unatoa hela unaunga marefa. Unatoa hela unatafuta waganga, si unatafuta nini, maulozi, si manini, mavitu kibao. How can you be a good team? Na ndio maana sisi barani Afrika nafasi ya ngapi? Ya saba, si ni wakubwa. Kwa hatuwezi tukafanya vitendo vya kuiharibu hii ligi kwa sababu hii ligi sisi tumeitoa mbali. Ligi tumeitoa nafasi ya 100 na mpaka inakuja kuingia kwenye 10 bora. Alafu leo tuanze kuiharibu ligi. Yaani tumharibu mtoto wetu. Yaani mtoto ni mzae mimi nimlee alafu nimtie ulemavu. Hicho kitu hakipo. Na ndio maana tunawasihi viongozi wetu wakae hivyo hivyo. Sisi tuko tayari kama wao watafanya mambo yao, watafanya nini, wachukue ubingwa hata mara 100. Lakini sisi tunachoangalia tunatengeneza ligi yetu na tunatengeneza timu yetu kimataifa. Tunajua tutaenda kufanya vizuri kwa sababu kule hujuma za kijingajinga kule hakuna. Kule kuna home advantage tu. Kule hakuna hujuma, kule ni home advantage. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana umeona Simba tuko kwenye uhalisia wa mpira. Na ndio umeona, angalia kikosi. Walikuwa wanasema mwalimu wetu Eti ni mwalimu ambaye hana CV aina yoyote. Umeona mwalimu yule? Mchezaji yoyote Simba anacheza. Wewe ulizania kama Omari Omari atacheza leo, hapa atacheza kwa kiwango kile? Eh? Umeelewa? Umeona Barua alivyopumzishwa? Kafugwa sumu, ndo sasa na Kobra. Kobra ukitaka kung'ata wewe mchezee chezee tu, anafuga sumu, anafuga sumu, anatanuka, ndo Barua. Kaekwa kama mechi mbili tatu bench. Kwa sababu alikuwa akaona huyu atakuwa na over confidence, nikiwa kila siku namwanzisha huyu atakuwa na over confidence. Sasa ili asijiamini kwamba ana uhakika wa namba, kwanza akae nje. Umeona leo shughuli alofanya? Piga mua, umeona mua ule? Umeelewa? Jincha Zau naye anatokea sabu. Hebu angalia hii. Huyu mwalimu ni mwalimu wa aina gani ese? Umeelewa? Timu ina spidi, kabezwa sana bado. Yule mwalimu wa Raja Casablanca iliyoifunga Simba 3, yule mwalimu yuko kwenye benchi la ufundi. Angalia spidi waliokuwa wanacheza Raja ndio spidi wanaocheza Simba sasa hivi. Timu inatembea. Okejepha aliumizwa na benchi, sasa hivi umemwona Okejepha yule. Umeelewa? Mavambo anaanzia sabu. Wewe unaweza kumweka Mavambo nje. Ikiwa hawa mashangingi huku wanamtaka Mavambo, wanakuambia mwakani ule wa kwetu una hela. Wana hela. Labda asubiri awe kama Chama misimu 9. Kashachoka ndo amchukue. Hawezi kuchukua mchezaji wa Simba. Tajiri ameshatuambia mchezaji ambaye tunamhitaji sisi kwa matumizi ya Simba Sports Club. No any team in East Africa who can pay money in order to take him or her. Hakuna. Sio kwenye timu ya wanawake wala timu ya wanaume. Mchezaji tunaomtaka sisi kumtumia, hakuna timu East Africa inaweza kumsajili. Mpanzu si yule amehangaika naye, wamempata. Yuko Simba hapo anasubiria. Wewe unaweza kusajili mchezaji umlipe mshahara miezi 4, yeye anachukua mshahara tu milioni karibuni 40 na sio 30 na hapo acheze anasubiria dirisha dogo. Wewe unaweza? Swali mweka nani yule Kambole hapo? Matokeo yake sasa hivi anawadai na kina Bigirimana wale. Umeelewa? Lakini Simba hadi dogo anafanya mazoezi tu. Analipwa mshahara wake milioni 30 na.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.